Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde amesema kuwa uzalishaji wa nyama nchini umeongezeka kutoka tani 800,000 katika mwaka wa fedha 2022/2023 hadi 900,000 kwa mwaka huu wa fedha, sawa na ongezeko la asilimia 16, hali inayosaidia kukuza soko la nyama kimataifa na kuongeza fedha za kigeni.
Haki ya chakula kwa wote kwa maisha yajayo.
Ametoa takwimu hizo kwenye kilele cha maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani ambapo kitaifa amefanyika mkoa wa Kagera, ambapo ameongeza kuwa uzalishaji wa maziwa nchini umefikia lita bilioni 3.9.
Idadi ya mifugo nchini imeendelea kuongezeka. Kwa mfano ng'ombe, tumefikia ng'ombe milioni 37.9. Mbuzi na kondoo tumefikia idadi ya milioni 37. Kuku tumeshafikia milioni 103.1. Aidha, uzalishaji wa nyama umeongezeka kutoka tani 800,000 katika mwaka wa fedha 2022/23 na kufikia tani 963,000.8 katika mwaka wa fedha huu, sawa na ongezeko la asilimia 16. Na hii sasa hivi imechangia vile vile kusafirisha nje ya nchi na hivyo kuongeza fedha za kigeni hapa nchini. Uzalishaji wa maziwa hapa nchini umefikia lita bilioni 3.9 mpaka sasa ikilinganishwa na lita bilioni 3.6 katika mwaka wa fedha uliopita.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatuma Mwassa amesema kuwa kati ya ranchi 15 za taifa, ranchi 6 ziko mkoa wa Kagera, hivyo hakuna sababu ya mkoa huo kuwa katika hali ya udumavu.
Kati ya ranchi 15 za taifa, ranchi 6 ziko mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ina maana sisi tuna uzalishaji mkubwa wa protini, lakini vitamini mbalimbali, lakini pia mazao ya carbohydrates na mafuta, kwa sababu pia tunalima sana karanga. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kuwa na udumavu mkubwa kiasi hicho, isipokuwa tu tunatakiwa kuweka nguvu katika kutoa elimu ya lishe kwa familia au kaya mbalimbali za mkoa wa Kagera.
Kaimu meneja wa ranchi ya Misenyi Dr. Maswi Chacha amewasihi wananchi kutumia kitoweo cha nyama ili kuongeza uzalishaji wa protini mwilini.
Katika siku hizi sita ya maonesho ya siku ya chakula duniani ambayo kitaifa imefanyika katika mkoa wa Kagera, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, kwani tumeweza kuuza zaidi ya kilo 600 za nyama. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa. Tukienda moja kwa moja kwenye sifa nyama yetu, moja ni nyama laini na ina mtawanyiko mzuri wa mafuta, ambapo inakuwa inakuwa ni rahisi sana kuiandaa wakati wa kupika. Pili, nyama yetu kulingana na matunzo ya mifugo yetu katika mashamba yetu, hii nyama ina kiwango kikubwa sana cha protini pamoja na madini mengine ambayo ni nzuri katika afya ya binadamu. Ningependa sasa kualika wananchi wa mkoa wa Kagera waweze kufika katika banda letu na kuweza kujipatia nyama yetu pendwa hii ya bifu, Kongwa bifu, ambayo kwa gharama kwa kilo moja inauzwa kwa shilingi 10,000.
Tuna maeneo ya ufugaji, tuna vitalu vya ng'ombe ambao watu wanafuga kisasa kutoka Naruko, lakini vile vile na wafugaji wadogo wadogo. Tunao ng'ombe wa maziwa na wa kienyeji, tuna viwanda vya maziwa. Kwa hiyo Misenyi tumeboresha malisho. Kama halmashauri tunaendelea kununua mbegu na kusambaza kwa wananchi, lakini zimeanzishwa SACCOS za wafugaji kwa maana ya kukusanya maziwa na kuyauza pamoja. Kitengo cha mifugo kwa kweli Misenyi tunakwenda vizuri. Sisi kama halmashauri ya wilaya Misenyi, baada ya kuona kwamba soko la ng'ombe liko sana sana Uganda, ambapo wanapeleka ng'ombe mpaka Sudani na Southern Sudani, tumeanzisha mnada wa pamoja pale mpakani na wanauza na wapata pesa nzuri sana. Kwa hiyo kupitia ule mnada Tunafuata fursa ya wateja kutoka Uganda na nchi nyingine za mpakani.
Siku ya kilele cha maadhimisho ya 44 ya siku ya chakula duniani yenye kauli mbiu mwaka huu isemayo haki ya chakula kwa wote kwa maisha ya sasa na yajayo imehitimishwa rasmi mkoani Kagera katika viwanja vya CCM manispaa ya Bukoba, huku mashirika ya kimataifa yanayojishughulisha na masuala ya chakula, lishe na kuongeza mnyororo wa thamani katika mazao pamoja na taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo, Uvuvi na Mifugo kwa pamoja kupitia maadhimisho hayo yaliyoanza tarehe 10 Oktoba mwaka huu wamepata fursa ya kuonyesha teknolojia mpya za uzalishaji wa chakula na kutoa elimu kwa wakazi wa mkoa wa Kagera juu ya uzalishaji wa chakula bora na namna bora ya kukabiliana na udumavu. Nikiripoti kutoka kwenye maadhimisho ya siku ya chakula duniani, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.